Asubuhi njema mahali kote pale ambapo ulipo mpenzi mtazamaji wa KTV Kibenge TV. Na habari za hivi punde ni kwamba tangu kuanza kwa vita hivi vinavyoitwa uchokozi, Rais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alikuwa na msimamo mkali kutofanya mazungumzo na M23. Kwa upande mwingine akizungumza moja kwa moja na Rwanda ambayo ripoti kadhaa kutoka kwa wataalam wa Umoja wa Mataifa zimethibitisha kuunga mkono uasi wa M23. Wakati mkuu wa nchi ya Kongo angeweza kusema bila kusikilizwa, mamlaka yale yale ambayo yanaunga mkono njia ya mazungumzo yanayoonekana kuunga mkono mipango ya uchokozi kwa kupendelea sana msimamo wa waasi na ule wa serikali ya Kongo. Sasa M23 inamiliki silaha adimu sokoni kwa ajili ya uasi. Kwa hivyo maswali kama haya: je, ikiwa Rais Félix Antoine alichomwa kisu mgongoni, uasi ulipataje silaha hizi za silaha za hali ya juu? Je, uasi huu una rasilimali gani za kibinadamu ili kushughulikia silaha za hali ya juu? Je, kuzorota huku kwa hali ya usalama na kijamii na kibinadamu mashariki mwa DRC kutazaa nini hatimaye? Wakati huo huo, vita hivi vya M23 vinaelezwa kuwa vimesababisha vifo vingi zaidi ikilinganishwa na viwili vya awali CNDP na M23 kwa kuzingatia idadi ya waliofariki na kujeruhiwa iliyorekodiwa tangu kuzuka upya. Pia tufuatilie kwa karibu matokeo ya operation ya MONUSCO ya Springbok. Hizo ndizo habari ambazo mpenzi mtazamaji tutamani kuweza kujadili na wewe, lakini leo tutakuwa na mwalikwa kwa posti yetu itakayofuata. Mtakwenda kumuona mwaliko wetu wa siku ya leo, wapenzi watazamaji.